Karibu wasikilizaji wapendwa, katika hadithi ya uchawi, nguvu zisizoonekana na harufu za ajabu. Leo tutashuhudia safari ya msichana mdogo aitwaye Amara, ambaye ana kipaji cha pekee kinachohusiana na ulimwengu wa manukato yenye nguvu za kichawi. Hadithi hii inatupeleka katika mji wa Azalea, mahali ambapo milima kijani kibichi na maziwa ya samaki kipekee yanakutana. Basi jiandae kufuata Amara kwenye njia ya kuchanganya uchawi na manukato, ambapo kila harufu ina hadithi yake na kila kidokezo cha uchawi kinaweza kubadilisha hatima ya maisha. Twende pamoja. Katika mji wa Azalea aliishi msichana mdogo aitwaye Amara. Aliishi na familia yake katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi na maziwa ya samaki wa pekee. Kila jioni, Amara alikusanya maua na majani kutoka kwenye mimea ya kienyeji kwa ajili ya kutengeneza manukato ambayo yalikuwa na nguvu za kichawi. Hata hivyo, Amara alijua kuwa kipaji chake kilikuwa cha pekee zaidi ya kile alichokuwa anakijua. Amara alikuwa akifanya kazi hii kwa upendo, lakini alijua kuwa familia yake haikuelewa ukubwa wa uwezo wake. Aliweza kuunda manukato yenye nguvu za kipekee ambazo zilikuwa na uwezo kubadilisha hali ya hewa, kuponya maumivu na hata kutawala mawazo na hisia za watu. Lakini alijua kuwa kipaji hiki kilikuwa ni siri kubwa, kwa sababu alikuwa akiona shingo za familia yake zikiwa tayari zimejaa hofu ya uchawi. Hadithi za kale zilikuwa zikimzungumzia malkia wa manukato, mrembo mwenye nguvu ya kutawala dunia kwa harufu ya ajabu. Amara alijua kuwa huenda yeye ndiye aliyetoka katika kizazi cha malkia huyu, lakini alijua pia kuwa na uwezo wa kushika nguvu za kichawi kunaweza kuleta madhara makubwa. Alianza kuchunguza urithi wa manukato na njia za kutengeneza harufu za kichawi ambazo zinaweza kumsaidia kutawala hatima yake na ile ya mji wa Azalea. Lakini kadri Amara alivyokuwa akizama zaidi katika uchawi wa manukato, aliendelea kugundua kuwa kila harufu aliyokuwa akiumba ilikuwa na nguvu kubwa za kichawi, na kila kipengele cha uchawi hicho kilikuwa na athari kubwa kwa watu wa mji wake. Alijua kuwa siku moja nguvu hizi zitahitaji kumwonyesha Amara nguvu ya kweli ya kuwa Queen of Perfume, yani malkia wa manukato. Hadithi hii inaanza na safari ya Amara kuelekea kugundua uwezo wake wa ndani, na maswali yanajitokeza. Je, Amara atajua kutawala nguvu zake za kichawi au atakutana changamoto zipi? Na je, harufu za ajabu zitamruhusu kuwa malkia wa dunia ya manukato? Hapo ndipo mwisho wetu wa sehemu ya kwanza ya hadithi yetu ya Queen of Perfume, yaani malkia wa manukato. Maswali haya yatatuacha tukijiuliza, je, uchawi wa manukato unaweza kuwa baraka au laana? Je, Amara atatumia uwezo wake kwa madhumuni mema au mabaya? Bye bye, tukutane sehemu ya pili ya hadithi yetu ya Queen of Perfume, yaani malkia wa manukato.